Bwana sasa, yaani kuna mateso wameshajaribu, yani hata kama wewe kwanza mwili wako ni mwepesi, umwagikio na chumvi tutachukuna sana, na yeye huyo mtu ameoga nayo tena, anaambiwa kwamba kikoroge kabisa, afanye namna yao na iko tamu, ndio aoge. Ah, ukipita hata kwa adui wako ataondoka, atachomeka. Wewe ndio unachomwa na chumvi. Hmm? Sema madam. Ha? Wanasemaje? Na jirani yako huyo baba. Mimi wa jamani, mimi wana yani kutakuwa na njaa na wale watu ambao wakutesa watu watajitokeza. Na hivyo siku hiyo ya kuja kufanyiwa hiyo ndoo ya 20 mpya ununue na penseli mpya echa koroga kitu na kikombe ile kubwa ya kumwaga nini chumvi. Sasa kwa mna nyumba zinatakaswa, alafu na mnasikiaga huko dididiheni majini nyumba na mwagiwa nini na inamwagiwa mchana nini chumvi. Baada ya siku chache unaona nyumba imetoboka. Sasa na hakuna kitu ambacho kitafanyika, ni shida tupu. Umeunguza mabati umeunguza mabati haya, unajua sasa, umeoga na chumvi, umeoga na ile sabuni inaitwa Alvara, utachukuna sana. Utaenda sasa kwa daktari wa ngozi, utapewa dawa ya ngozi, na si ugonjwa wa ngozi, ni chumvi. Eh? Eh? Utapewa dawa ya ngozi na utapelekwa daktari kwenda kupimwa. Hai, kunyenyipa ugonjwa utaonekana? Hakuna. Utapewa dawa tu ya kujipaka, na utapewa dawa ambayo si ya hiyo ugonjwa, maana wewe uko na ugonjwa wa ngozi, ni chumvi. Haya, Biblia inasemaje hapo? Inasema hivi, siku hiyo wanawali wazuri wa Samaria na kusema kama niishivyo Mungu na hao hapana. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Haleluya! Sasa kuzimia saa hii vijana wamezimia kwa nini? Kwa kiu. Sasa kiu imewatesa, bila miraa hawalali, bila ugoro hawalali, bila ile ya kumi kumi hawalali, maana wako na kiu ya upande ule. Bwana Yesu sana. Bila hashishi hawalali. Bila sema kwamba watazimia. Na mtu kama huyu hata asiposikia neno la Mungu ikawa neema ya Mungu, huyu mtu hawezi kufunguka. Haleluya. Nilikuwa nazungumza na kijana na msichana, nikamwambia kulingana na vile mimi ninavyoelewa nguvu ya Mungu, watu bado hawajashiba, bado wako na njaa, bado wako na kiu. Na ndiposa unaona watu wanaenda wakitangatanga. Juzi wakati tulikuwa tunahubiri mfoto, mpaka wengine wanauliza kwani ambia hakuna vyombo, lakini tumechapa injili kwanza kuimba. Nikawaambia unaona hiyo makofi mmepiga hii, hiyo ndio wenyewe. Hata kama ningejua ningekuja na ngoma. Nilipigaga huko Mbololo, tulikuwa kesha pakaba kababani tukakunda shogolo la nchai.